Wapendwa wa Star Extension Media Pro, tunawakaribisha kutufuata muda huu, yani ni mwisho wa concert ya brother wetu SJ Lucas ambaye amelaunch album yake leo hii ambayo inaitwa Merciful God. Merciful God, yani Mungu mwenye huruma. Na bahati nzuri tunakutana na dada yetu Sir au dada Majolie Kialos.
Kialos.
Yani dada yetu, vipi kwanza afya?
Afya yangu iko vizuri.
Tunaona ulituburudisha pale na kutubarikia.
Ndiyo, kwa yote ni neema ya Mungu.
Yote ni neema ya Mungu.
Ndiyo.
Vipi concert imepitaje?
Antuka kwangu mie imepita vizuri sana, tumeshukuru. Vyote vimepitikana vizuri, tunashukuru sana Mungu na tunashukuru Brother Slay kwa organisation yake yote mzima alifanya. Tunaona kabisa amekuwa amejitayarisha vizuri na mkono wa Mungu umeonekana.
Na mkono wa Mungu umeonekana.
Ndiyo.
Yani ni parti gani sana ya hii concert ya leo ilikufurahisha sana?
Antuka parti kwanza mwanzo mpaka mwisho yote imekuwa baraka kwangu.
Yote ilikuwa ni baraka kwako.
Ndiyo.
Yani sasa kwa mtu mwenye kufika kwa hii concert ya leo unaweza kumpatia maneno gani?
Kwa mtu mwenye kufika kwa kweli amepoteza hiyo baraka ambayo sisi tumepokea leo kwenye tulikuwa hapa mahali kwenye concert imepitikana, lakini nina imani kama kwa hiyo kupitia CD, kupitia njia, kwa sababu CD wataiuzisha CD na hiyo video itakuwa kwenye YouTube, ataweza angalia watu wenyewe hawakupata hiyo mamlaka kukuja, wataweza angalia kwenye YouTube, wataweza uza kwenye CD, nao pia watabarikiwa.
Okay. Yaka ozwa loko, yako ozwa loko ni nyimbo ambayo dada yetu ameitosha ya mwisho.
Yako Zwalukumu.
Hiyo nyimbo watu wameipokeleaje?
Hiyo nyimbo watu wamepokelea, manake hata mimi nimeshangaa gisi watu wamepokea. Imekuwa watu mingi wameniita, wamesema kwa kweli hiyo nyimbo iko baraka kwa ajili ya wamebarikiwa sana. Hata na mimi nimebarikiwa kupitia matemoignage na ma calling, mapele ambayo nimepokea kwa ndugu.
Okay, sasa dada yetu, masafari ya Belgique tunasikia kama ulikuwa tena Belgique, ulikuwa tena kutayarisha nyimbo nyingine au ulikuwa kutembea tu?
Na nimekuwa kwenye kazi tu kwa sababu nimeitosha hiyo nyimbo, hiyo CD yote yakozwa azana bomoi njo titre ya CD. Sasa manyimbo ziko za mingi sana, niko natosha nyimbo moya moya ya video moya moya, lakini manyimbo zote ziko kwenye YouTube. Sasa wakati nilitosha hiyo kule Belgia, nao waliniita kwenda kuperform kwa makanisa, kwa manini, kwa kazi ambayo tuko nafanya tu kwa ajili ya hii video ambayo imetoka.
Okay. Yani wapendwa wa Star Extension Media Pro, kama jinsi wenyewe mnajisikilia, yani tunaanza kufika mwisho wa short interview yetu ya leo. Tungependa dada aongelee mwenyewe mjisikilie kuhusu album yake ambayo ameitoa, inaitwa Azana Bomoi.
Azana Bomoi. Ndio, Azana Bomoi iko album moja ambayo imenibariki sana. Na kweli nimeona mkono ya Mungu, kwa sababu wakati yote tulikuwa natarajia kutosha hiyo album tumekuwa napata tatizo. Na matatizo hiyo imekuwa mbele ilikuwa natufunga, lakini so, wakati tunaingia ndani kabisa ya maombi, tunasikia sauti ya Mungu ikisema ke wewe ambao unafanya kazi ya Mungu auone tatizo, manake hauko unatembea na Mungu. Tunaona manake hiyo tatizo olie ikue kikwazo kwetu, lakini inatupatia nguvu ya kushimama. Ndio tunashimama, tunafanya hiyo kazi. Hiyo album iko na nyimbo 12 na waza, lakini tumetosha 7 na mavideo ambao ingine ziko na kuya, ziko njiani.
Umetosha sasa, sasa ingine itatoka lini?
Ingine itatoka baada ya hiyo watu baada ya hiyo kufanya kazi, kwa sababu hatutoshi tu nyimbo juu ya kutosha. Tunatosha nyimbo kwa sababu ibariki watu na watu wapokee maono, waone maono.
Ndio.
Nasikia haiko tu kwa sababu tu ya kutosha, hapana.
Ndio.
Tunatosha nyimbo na tunataka hiyo nyimbo ifanye kazi.
Ndio.
Baada ya nyimbo ikifanya kazi, kuna kutakia na muda ingine tutatosha hizo zingine zinabakia.
Okay, sawa. Hivi mtu akitafuta akitamani kupata hiyo album anaweza kaipataje?
Hiyo album iko mahali pote, iko kwenye YouTube, iko kwenye Spotify, iko kwenye manake iko kwa platform zote. Wakienda wakinitafuta kwenye YouTube, wataweza piga SR.MAJOLIE KYALOS, hata ku page officielle yangu ya Facebook, ya Instagram, kote kule batapata hiyo album, bataweza kuisikia.
Kwenye hiyo mapages zote.
Asante sana. Yaani dada yetu tunashukuru sana kwa kufika kwa mic yetu ya Star Extension Media Pro. Nawazia mengi, muda ndo ni mchache, mungesikia mengi zaidi kuhusu album ya dada yetu SR.MAJOLIE.
Ndio.
Kwa sasa tunafikia mwisho, tungependa dada yetu kama ana maneno mawili au matatu ya kuongezea, unaweza kuwaambia watu wengi kutufuata.
Ndio, siwezi kosa maneno mbili ama tatu ya kuongezea kwa sababu tunakutana kwa hiyo mkutano, kwa sababu ilikuwa concert ambao Brother Slay alikuwa na launch album yake. Namshukuru Brother Slay kunikumbuka na mimi kutuitisha sisi wote sisi tumekuwa hapa. Nashukuru wa musician wote wenyewe walikuwa hapa kwa sababu ya kusaidia Brother Slay. Na mimi naongelea tena juu ya album, msichoke, mwende muangalie Azana Bomoi. Azana Bomoi iko na manyimbo ya mingi sana kama Yako Zwa Lokumu, Molimo Mosantu, Yaya, Saint-Esprit, matitre ziko za mingi sana, mkizitafuta kwenye YouTube mtazipata. Hizo nyimbo ziko na bariki, hata mimi mkiniona ninashimama hapa niko tunda ya hizo nyimbo ambao ziko ndani ya Yako Zwa Lokumu.
Amen.
Yeah.
Yaani tunashukuru sana kwa wakati wako wewe mwenye kututazama kwa sasa. Tunafika mwisho wa short interview yetu ya leo. Yaani Mungu azidi kukubariki. Asante sana.
Asante. Bye bye.
Wapendwa wa Star Extension Media Pro, ilikuwa ni dada yetu SR.MAJOLIE alikuwa anaongea, yani mwisho wa concert ya brother wetu SJ Lucas. Yani tunashukuru sana na tutazidi kuonana c'est la Star Extension Media Pro comme dame. Donc à la prochaine, merci.